Wa polisi Kiambu wanachunguza kisa ambapo mwanamke mmoja anadaiwa kurushwa na mpenziwe kutoka ghorofa ya pili katika mojawapo ya makazi eneo la Thindigua Jumamosi usiku. Haya yanajiri huku mshukiwa ambaye ni afisa wa KDF akiwachiliwa kwa dhamana baada ya kukamatwa Jumamosi, huku naye mhasiriwa aliyejeruhiwa vibaya akizidi kupokea matibabu katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. David Muthoka na taarifa hiyo kikamilifu.
Dakika chache baada ya saa 4 usiku wa Jumamosi, wakazi katika jumba hili la kupanga la Savo waliamshwa na sauti ya kuvunjika kwa glasi iliyofuatwa ghafla na nyingine iliyoashiria kuanguka kwa mtu kutoka mojawapo ya ghorofa. Wasijue ni kuwa kwenye sakafu kavu palikuwepo na mwanamke mmoja anayedaiwa kurushwa kupitia dirisha la mojawapo ya vyumba katika ghorofa ya pili ya jengo hili. Msichana huyo anadaiwa kurushwa na mpenziwe. Hii ikiwa baada ya mshukiwa ambaye ni mpangaji katika jumba hilo na anayefahamika kwa jina la Vincent kuripotiwa kumwalika mhasiriwa kwa usiku wa burudani.
The room had liquor bottles everywhere, and of course they had their own good time.
Saa 2 baadaye, mwanamke huyo aliyekuwa kwenye hali mahututi alipelekwa na ambulensi katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, huku mshukiwa ambaye ni mwanajeshi akitiwa ndani katika kituo cha polisi cha Kiambu. Siku 3 baadaye, mhasiriwa angali hospitalini Kenyatta baada ya kupelekwa kwenye chumba cha wagonjwa walio kwenye hali mahututi almaarufu ICU, huku uchunguzi wa kisa hicho ambacho kimeibua mjadala kwenye mitandao ya kijamii ukishika kasi.
They came, secured the scene of crime, took the information, and the next day the military police also visited the place, and even yesterday they were still here.
Kulingana na maafisa wa polisi ambao tayari wamemwachilia mshukiwa kwa dhamana, huenda matukio mawili yalichochea kisa hiki. Tukio la kwanza likiwa labda wapenzi hao walizozana kiasi cha mmoja kumrusha mwingine nje, au labda waliburudika kupita kiasi hadi mhasiriwa akaanguka kupitia dirisha hili. Haya yanajiri wiki chache tu baada ya mwanamke mwingine kukumbana na kisa sawa kutoka ghorofa ya 12 katika mojawapo ya majengo katikati mwa jiji la Nairobi. Eunice Wangari mwenye umri wa miaka 20 anadaiwa kurushwa na mpenziwe kutoka ghorofa ya 12 kabla ya kuanguka kwa kishindo kwenye ghorofa ya 9 baada ya wawili hao kuzozana. Huenda kilichotukia nyuma ya lango hili kikasalia kitendawili hadi pale mhasiriwa atakapopata nafuu na kueleza kinagaubaga upande wake wa yaliyomkumba hapa Jumamosi usiku. David Muthoka, TV47, kaunti ya Kiambu.